Sasa huko ndo kwetu.
Bato la nyinyi na wao.
Sasa huko ndo kwetu tarehe 28. Sasa huko ndo kuna utamu tarehe 28. Huko ndo utamu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ngao tumekosa. Ligi hatuna uhakika nayo. Na kweli na FA tusichukue. Ah, jamani, itakuwa sasa hii Simba gani hiyo? Itakuwa sio vizuri. Lazima huko sasa Yanga atusamee.
Tumeona Fiston Mayele leo ametetema leo. Maana yake kama amefungua ile kufuli ambayo ilikuwa imefungwa.
Alafu unajua mimi kuna kitu kimoja nataka nikueleze. Wale wazee wa Dar es Salaam Young Africans walivyokuwa wanaongea ni leo. Yaani jezi zao alivalisha jezi na Mayele arudishe jezi la Kasana nini, hizo imani za kishirikina. Huu mpira mechi nne kufunga jambo la kawaida tu. Unaweza pia usifunge. Wao sio wanakuwa wanakubana.
Baada ya kuzungumza maneno hayo, si ndio kama naona kama jamaa kafunga.
Kapata nafasi nzuri, ndio maana kaitumia. Mayele ni mtu ambaye akipata nafasi anafanya anaitumia. Mechi nne alibanwa, lazima kubali. Sisi mbona wakina Kagere wafungi magoli muda mwingine tunaona poa, kina Boko mbona wafungi na wanapoa. Inatokea. Sema tu imani zimekuwa nyingi za kishirikina, zimekuwa nyingi sana.
Tusiamini sana.
Tusiamini imani hizo hakuna.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu sala la Fiston Mayele. Leo yani hapa imefunguliwa.
Sema watu waache imani za kishirikina. Mtu kutokufunga ni jambo la kawaida. Kuna wachezaji wakubwa huko wenzetu kumbele wafungi mechi 5, 6, 7 ni jambo la kawaida. Beki wanakuwa tayari washakujua, washakuzoea. Unajua Mayele ni mtu lizi gani. Maana vijana wanakuwa waenda naye. Leo mara kafunga goli ile pale zuri tu. Kafunga goli zuri na katetema, mambo yanaenda. Kwa hiyo vitu waache hivyo. Waache hizo imani. Mimi nimesikia wazee nimesikia watu wanaongea. Nimeshangaa sana hivyo vitu yani.
Kwani wazee wameongelea wapi hayo maneno?
Walikuwa na kikao chao, wewe unaona picha zao nyingi sana zimetrend nini sana.
Picha za zamani zile au watu kusomalisha maneno wazee wale?
Wale hamna, wazee wale wana imani za zamani.
Yaani wapi wamezungumza maneno hayo?
Wana sehemu zao wenyewe walikutana. Kama waliona mkutano wao, wana sehemu zao walikutana wenyewe, wakaamua kuongea maneno kama hayo. Hizi imani za zamani. Sasa hivi mpira unaweza ukazidi ukabanwa na vile usifunge. Lazima hilo tukubaliane na hilo. Hii ukitaitiwa usifunge ni jambo la kawaida. Kina Boko hajafunga msimu karibu unaondoka, ana goli 2 Boko msimu mzima. Ana goli hizo 2 tu Boko msimu mzima. Lakini wala mbona ni jambo la kawaida. Na ligi ndio hiyo inaishia ukingoni kesho kutwa hapa. Shughuli inakwisha hapa. Lakini wao mechi 4 tu Mayele hajafunga, mambo yakawa mengi sana yameibuka. Oh, bwana sio wanamloga, sio anavaa jezi yake, sio biashara naye, sio nini nini. Zote za wapi hizo?
Malizia hivi, ukiambiwa katika ligi nzima tunaelekea ukingoni, nani mchezaji ambaye amekuvutia zaidi?
Kwa ligi nzima Banda.
Peter Banda.
Peter Banda. Banda ni mchezaji ambaye ana spidi, ni mchezaji ambaye kwa mimi nasemaje, kama tutampa muda yule mtoto msimu unaokuja mbeleni, yule ndo atakuja kuwa nyota ya Simba yule.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.